Mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana katika Sport Buffet. Jina langu ni Teddy Tino na leo hii nipo na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Nataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na michezo. Yapo mengi ambayo tunafahamu yanaendelea. Ligi kuu ya Tanzania bara kuendelea tena kunako siku ya hapo kesho, Young Africans wakiwa wageni wa Ken Gold pale katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, lakini pia kesho kutwa tutakwenda kushuhudia Mzizima Dabi kwa mara ya kwanza ikichezwa katika uwanja wa New Amani Complex ama ikichezwa tunasema visiwani Zanzibar. Karibu sana.
Mimi niko poa, niko shwari.
Uko vizuri? Nilikuwa sijakusalimia lakini
Nimejua tunataka kusema kitu gani. Mimi niko poa, wala mna shida.
Mambo yako vizuri kabisa.
Ni kweli nashukuru sana kwa mara nyingine tena. Nimefika Kishamba TV.
Hapa ni nyumbani.
Ni kweli nashukuru Mungu pia. Yes, nashukuru sana.
Mambo yanakwenda vizuri lakini
Ya, Mungu ni mwema sana kwa kila jambo na kila wakati.
na ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ni kweli kabisa.
Bwana Ambokile, kabla ya kwenda kutazama michezo ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, weekend hii ilikuwa ni weekend ambayo ilikuwa na mambo mengi, weekend ambayo imemalizika, lakini jambo kubwa ni kuhusiana na Elie Mpanzu katika mechi ya Simba juzi dhidi ya Al Ahli Tripoli, mechi ile ya kombe la shirikisho kutafuta nafasi ya kufuzu hatua ya makundi, tukashuhudia mchezaji huyo akija uwanja wa Benjamin Mkapa kutazama Simba akiwa amevaa pia ile polo t-shirt ya Simba na nyuma ikiwa imeandikwa jina lake la Mpanzu.
Yeah.
Ahmed Ally ametuambia kwamba wamefikia karibia asilimia 80 wanaelekea 90 kwa ajili ya kukamilisha usajili wake, na tumeona baadhi ya picha zikivuja zikionekana kama alikuwa na saini mkataba na Simba. Huu usajili unauonaje? Watu wanasema unakuja kama vile usajili wa Manzoki, namna ambavyo hii trend inaendelea.
Ni kweli mashaka yamekuwa ni mengi kuhusiana na huu usajili wa Elie Mpanzu ambaye picha zimeonekana kuchuja, lakini sio official kutoka kwenye platform za Simba. Na hiki ndicho ambacho mara kadhaa nimekuwa nikisema kwamba ni siasa ambazo zinazoendelea. Natamani kuona Simba management yake ikiondoka katika dhana hizi ambazo binafsi naweza nikasema ni dhana za kisiasa, kwa sababu kama ni mchezaji yuko free agent, yuko huru, kwa nini kuna usiri wa aina hii?
Ndio.
Na ndio maana wanachama na mashabiki wa Simba wameingiwa na hofu ama taharuki kwamba haya sio manyota nyota ya Lobi Manzoki haya. Kwa hiyo mashaka yaliyoko ni kutokana na management yao imechagua kuishi maisha ambayo kidogo yana changamoto katika tasnia ya mpira.
Ndio.
Kwa nini nasema hivyo? Mchezaji ambaye ana mkataba na timu nyingine ni mapema sana kuweza kumtangaza kwamba kuna asilimia 80 za kuweza kumalizana naye. Inaelezwa kwamba Mpanzu amekwisha malizana kimkataba na Vita Club, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye yuko huru. Sasa kama yuko huru na ameona kabisa hili ni dini, kwa nini msiwahakikishie wana Simba kwamba aisee, huyu jamaa tumekwisha malizana naye na mumtambulishe?
Lakini timu za Tanzania hazijawahi kuwa na desturi ya namna hii, hata mchezaji akiwa huru. Hatujawahi kusikia wakimzungumzia mchezaji ikiwa tayari wana uhakika wa kumsajili.
Sasa nategemea mfano naiona ni dhana mbovu sana katika soka la Tanzania, lakini pia nina mashaka hata na vitengo vya marketing za klabu hizi, kwa sababu leo Mpanzu kama kweli anakuja Simba na ameonekana kwenye mechi ya juzi, watu wa marketing, pesa ambayo anakwenda kumnunulia Mpanzu inarudije? Ndio hapo napokuja kwenye changamoto ya elimu ya Kitanzania.
Ukimaanisha
Sasa hapa tuna watu ambao wako katika taasisi marketing, sio kazi yako kuweka zedi tu kiasi fulani, hapana. Una jicho gani la ubunifu kibiashara, timu ipate pesa. Mpanzu tayari ashatengeneza mazingira ambayo jina yake ishakuwa kubwa kibiashara, na wana Simba ni moja kati ya kioo kubwa kuwa na mtu kama Mpanzu. Kuna official jezi, kama kweli mmeshamalizana naye, cha kwanza kumtambulisha kwenye mitandao yenu, si yuko huru? Shida ya nini? Maanake ni swala la muda tu kwamba huyu atakuja kuanza dirisha dogo, tutakuwepo naye kibiashara.
dirisha dogo atakuja.
Maanake hapa kuna tatizo hapa.
Timu hizi ishawahi kufanya jambo hilo? Hatujawahi kuona timu hata moja ikifanya biashara. Ilikuwa la Manzoki, ilikuwa la Chama, hatujawahi kuona biashara namna hiyo ikifanyika.
Yes, ni haya ambayo nazungumza kiujumla, sio kwa Simba tu, hata kwa Yanga wao wenyewe. Dili la Chama, kumbuka Chama anaondoka Simba anaenda Young Africans.
Aziz Ki.
Wako wana Yanga wengine walikuwa hawajui, je, Chama ni kweli mmefanya biashara gani na Chama? Jezi ya Chama imeuzwa kwa shilingi ngapi? Unanipata vizuri? Yes, jezi ya huyu nani huyu Mpanzu, kwa sababu si yuko huru, wekeni mapema.
Mpanzu.
Wakati Simba sasa hivi ina upepo hatua ya makundi imeingia, ina upepo wa kushinda mechi mbili. Hakuna mwana Simba leo hii hatatamani kununua jezi ya Mpanzu. Hiyo ndio biashara sasa. Lakini leo mambo yapo kawaida tu, unaziona picha za uchochoroni chochoroni. Haya, tulizani hapa Kishamba, wewe Kishamba Media Teddy, hivi unataka kuniambia wewe Mpanzu hata kama picha zimechujwa unawatingisha Yanga?
Ndio.
Huwezi kuwatingisha Yanga kwa Mpanzu. Mpanzu ni wa kawaida sana kwa Yanga Afrika. Yes. Yaani mahali ambapo Yanga ilipofikia, Simba tu amlete nani? Labda Lionel Messi.
Bado. Bado.
Lakini huyu Mpanzu ndio maana nikasema kwa sababu wana Simba sasa hivi wamekuwa na spirit ya kuipenda timu yao, wameamka upya tangu walipoanguka msimu uliopita, wamerudi. Mnafanyaje biashara hapa ya Mpanzu?
Nadhani huu unaweza kuwa kama ushauri.
Marketing. Wangetoka mapema, bwana Mpanzu dili lake tumekwisha malizana naye. Kumbuka dirisha kubwa alikuwa anahusika kuja Simba, dili ikafeli. Hatimaye akaja akafanikiwa. Jezi ya Mpanzu inapatikana Sunderland, the only one. Thamani yake jezi ya Mpanzu, si ndio? 80,000, 50,000. Kumbuka Simba hajawahi kuuza jezi moja 50,000, labda vishoka kwa mtu ambaye kakosa.
Kama wana
Lakini kwa Young Africans wamefanya hilo kubwa.
Ni bei kubwa ni 45.
Jezi 50,000 zikaisha. Unanipata ninachosema? Sasa hapa kwenye marketing hapa kuna shida.
Ndio.
Kama kweli mmemalizana naye, hizo picha zinazochuja zingine hata quality hazina za nini?
Hata kwa Manzoki zilivuja.
Ndo mashaka sasa hayo sasa kwa mashabiki na wanachama wa Simba. Kwa sababu washazoea, wamepiga picha na Mayele Misri hawa, wamepiga picha na kina Mpanzu.
Asi alienda kuwatembelea, lakini Ambokile.
Upepo ambao ulikuwepo kipindi kile squad isha dogo lile. Unaamini kwamba watu wanaaminishwa kama huenda Mayele akarejea. Hakuna kitu kama hicho. Alikuwepo nani mwingine mpaka amekuja hapa akaa baadaye? Nani Garasa, nani huyu?
Nani?
Lodi Mavugo.
Mavugo.
Mavugo, tazama haya mambo. Mavugo yupo kwenye piki Burundi, Vital O. Anatajwa kuja ndani ya kikosi cha Simba mpaka dili imebunguruka.
Ndio.
Anakuja msimu mwingine tayari ashachoka chakali. Alikuwa anaongoza kwa offside sio magoli. Maana hili ni kosa kubwa sana.
Lakini tukiachana na jambo hilo, tumtazame Elie Mpanzu kwenye nyanja ya kuisaidia Simba nikiamini uwanjani. Anaweza kuwa na msaada. Nafasi ya Mpanzu unaionaje pale? Ni eneo ambayo anakuja kucheza, kuna nyota takribani 4 katika eneo lile. Anaweza akaisaidia vipi Simba na hao waliokuwepo wanaweza wakamzidi vipi ama wanazidiwa vipi na Mpanzu?
Kwanza Mpanzu ni mchezaji bora. Ni mchezaji ambaye ametoka katika ligi ya ushindani barani Afrika, Congo DRC.
Ndio.
Moja kati ya ligi bora. Ni ligi ambayo mchezaji kweli ambaye anacheza pale akija Tanzania hawezi kukosa nafasi, lakini pia lazima atakupa kitu.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye Simba kama kweli wamemalizana naye anaweza kuwasaidia kitu ndani ya Simba.
Kama kweli.
Lakini Mpanzu ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji bora wa level ya Afrika, nasubutu kusema hilo. Lakini kama hatoibiwa socks, Simba Sports Club yatamkuta ya Aubin Club.
Unamaanisha nini Bwana Ambokile? Mbona unanitoa nje ya reli?
Wajuzi wa mambo wamenielewa, chuma cha Mjerumani. Elie Mpanzu kama hatoibiwa socks, kama hatoibiwa socks ataisaidia Simba tena kwa kiwango kikubwa sana. Ninamwona Mpanzu huenda akamfukuza kazi mtu kama Joshua Mutale ambaye anaonekana ndani ya Simba Sports Club ni kwikwi ambaye haiishi, yaani kwikwi kichomi, bado amekosa kuwa na impact positive ndani ya Simba Sports Club.
Machachari sana.
Mchezaji anayejua mechi moja tu unajua yaliyomo yamo hapa. Mfano mzuri Wakati anakuja Heritier Makambo anarejea tena na Fiston Kalala Mayele, si ndio? Nchi nzima mashabiki wa Young Africans walikuwa wanajua jambo moja tu, ni kuwajaza.
Hawakumfikiria Mayele.
Hawakufikiria Mayele. Unanipata ninachosema? Hawakufikiria Mayele. Mayele akapewa time ndogo sana, anakwenda kuingia Mayele kwenye mechi ya Yanga Day, si ndio? Kocha akaona Nabi huyu jamaa anacho kitu, akamwanzisha kwenye mechi ya Simba na Yanga ngao ya jamii.
Kilichotokea kila mtu anafahamu.
Na ikumbuke ile game, dakika ya 11 assist safi kabisa ya Faridi Musa Mariki, Simba anakwenda kutandikwa shoka moja mguu chini. Mayele ndo akaanza pale, Makambo akapotea. Ndio maana nasema Elia Mpanzu ni mchezaji mzuri sana, anaweza kaisaidia Simba. Na yasema haya kwa sababu ametoka kwenye kikosi ambacho kiko ligi ya Kongo na ni kikosi kikubwa Vita Club, na ligi ya Kongo namna ambavyo ilivyo kwa ubora wake, naona anaweza kuisaidia Simba, lakini endapo kama hatoibiwa socks, kama akiibiwa socks au Bin Kramo hajapenda kuondoka Tanzania.
Ndio.
Niishie hapo, chuma cha Mjerumani. Wajuzi wa mambo wamenielewa. Kama hatoibiwa socks Elia Mpanzu
Kwa hiyo pale Simba kuna tabia hiyo ya kuibiana soksi, ila kama
atawaka sana Simba. Sijui mimi nimezungumzia neno kama ni Kiswahili au ni neno la Kiswahili ambalo sentensi yake ina maana mbili.
ila umetumia tafsida vizuri kabisa.
Kama hatoibiwa socks atakuwa fresh. Kama hatoibiwa socks, akiibiwa hey, kichomi hicho.
Ameisha. Hatari kweli kweli. Bwana huyo ni Mpanzu na Ambokile anasema anaweza akaisaidia Simba endapo hatoibiwa soksi, mwenyewe anajua anamaanisha anazungumzia nini. Kesho kuna mechi ya ligi kuu, Yanga na Ken Gold.
Yeah.
Hii mechi unaionaje? Ken Gold wanaonekana kujiamini zaidi wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani. Young Africans kwa mara nyingine tena wanakwenda kutupa karata yao, naweza nikasema ni ya pili katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Yeah.
Unazungumziaje mechi hii?
Of course kwa namna ambavyo haraka haraka navyoitazama hii game, Ken Gold na Yanga Afrika, naheshimu kabisa timu ambazo ziko ligi kuu soka Tanzania uwepo wao, lakini bado siziheshimu kwa maana kwamba uwepo wao hauna tija. Mimi napenda kunyoka kitu kama kigumu, najua hiki kigumu, kitu kama rahisi nakwambia hiki kitu ni rahisi. Ni mechi ambayo haihitaji kumung'unya maneno. Inawezekana Ken Gold ikaperform kwa dakika 10 tu, lakini dakika zote uwanja ukainama. Na hii ni kulingana na quality ya Young Africans. Licha kuwa naamini huenda kikosi cha kesho kocha Miguel Gamondi Master akafanya mabadiliko kwa kiwango kikubwa, lakini mabadiliko yale hayaendi kuathiri chochote kutokana na quality ya Young Africans. Yanga ni timu ambayo ina uwanda mpana zaidi wa kikosi ambacho ni bora. Uweze kushangaa anaanza bench Stephane Aziz Ki Chama kaanza, Pacome yuko ndani na kuna watu Duke Abuya, si ndio, Dr. Khalid Aucho na wengine. Maana yake nini? Hii ni timu ni bora. Tukienda kwa upande wa Ken Gold, kama hii timu imefungwa na mechi za kawaida tu, watu ambao timu ambayo mizania inaendana inakutana na Young Africans ambayo imekwisha teka nje ya uwanja ilipofika tu uwanja wa Songwe.
Wako nyumbani lakini.
Yes, Ken Gold iko nyumbani na inachapika nyumbani. Hilo sitaki kumung'unya maneno. Labda Young Africans iamue kunifedhehesha chuma cha Mjerumani, kwamba Yanga iamue kunivua nguo kufungwa na Ken Gold. Haya mambo yapo.
Mpira Ambokile ni kama huheshimu mpira lakini.
Ninaamini kabisa kwamba mpira ni science, mpira ni dakika 90, kuna matokeo matatu, lakini inategemea unakutana na nani. Unanipata unachosema?
Ndio.
Watu wengi wanasema Ambokile wewe mpira uelewi, lakini jaribu kufuatilia. Hakunaga kitu nikazungumza kwenye mpira wa nchi hii afu kisitokee. Haiwezekani.
Unazungumza uhalisia.
Uhalisia shehe, Yanga inakwenda kusukuma mlevi, lakini naamini kwamba hata kocha Miguel Gamondi kwa kuwaheshimu Ken Gold na mimi pia, kwa sababu wapo kwenye ligi kuu, sio wakati tamaa, lakini mechi ambayo ishaisha, Yanga Africans lazima ichukue alama tatu muhimu. Kesho Molinge Sokoine watajuta kwa nini wamekuja pale uwanjani. Kuna timu moja ilikuwa inaitwa Mbeya Kwanza.
Naifahamu vizuri.
Hiyo Mbeya Kwanza inakuja kukutana na Young Africans. Mambo yakawa ni hivi hivi, tuliwaambia kutoka kwenye geti la kuingilia, ile gari yao ikaja reverse.
Nakumbuka.
Kilichowakuta wanajua mpaka leo wako wapi. Kwa naiona kabisa hii mechi ya Ken Gold Najua watakuja kwa discipline kubwa kuiheshimu Young Africans, lakini ndio kufungwa kwao, kwa sababu Ken Gold ni miongoni mwa timu ambayo inapitia kipindi kigumu kuliko timu zote za ligi kuu kwa hivi sasa. Kuanzia kwenye management yao hakuna maelewano ya pamoja kwamba tunakwenda kuiataki Young Africans.
Ni mapema sana lakini.
Sio mapema, mpira ni science. Yaani mpira ulivyo, niwaambie wachambuzi au niwaambie mashabiki kupitia Kishamba.
Ndio.
Mpira ulivyo, unaona petroli ukichoma si lazima iwake, ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo hapa haina haja ya kumung'unya maneno. Hawa Ken Gold namna wanavyowatazama ni mechi ambayo imekwisha malizika. Labda maajabu yatokee.
Na Ken Gold wamecheza katika michezo minne yote ambayo wameicheza ligi kuu ya Tanzania bara, hawajafanikiwa kupata ushindi mechi hata moja.
Yeah. Ndio matatizo yenyewe nayoyasema. Sasa imeshindwa, wanaburuza mkia.
Na wako nafasi ya 16. Na Young Africans unafahamu ndo wamecheza mechi moja na wana alama 3.
Timu inayoburuza mkia inawezekana ikawa ni surprise pekee katika ligi pendwa duniani EPL, ikafanya maajabu kwamba leo tutolee mfano Everton imekomalia Man City.
Ndio. Au Nottingham Forest.
Hilo jambo sio story kwa Uingereza. Nottingham Forest sio jambo geni. Nottingham Forest wako hali mbaya sana, lakini tazama ilivyoshurutisha Liverpool, si ndio? Hiyo ni kwa EPL.
Ni jambo la kawaida.
Bongo Ken Gold ishakufa leo, ishafungwa hii timu. Yaani sitaki kumung'unya maneno, mechi ishaisha. Yaani labda Young Africans nawaambia kupitia Kishamba.
Ambokile nikumbushe mbali na nikuja nikupe story moja. Nikiwa Dodoma, Mbeya Kwanza walikuja kucheza na Dodoma Jiji. Mimi nikiwa Dodoma zangu huko kwenye harakati zangu Mbeya Kwanza hawa. Msemaji kipindi kile alikuwa ni nani huyu? Alikuwa rafiki yangu sana, nimeshamsahau jina lake.
Wa Dodoma au wa Mbeya Kwanza?
Mbeya Kwanza.
Jirani Mtembezi.
Jirani Mtembezi.
Alikuwa jirani Mtembezi pale.
Jirani Mtembezi.
Chaka ni la timu yao.
Sasa nikiwa kwenye kipindi hicho nafanya kazi redioni, wachambuzi wangu wakaikandia sana Mbeya Kwanza. Ikiwa ndo ina mechi ya pili tu, mechi ya tatu kama sikosei. Mbeya Kwanza wakifungwa na Dodoma Jiji, kwa Mbeya Kwanza wanashuka daraja msimu huu, ikiwa na mechi ya tatu tu. Jirani Mtembezi alikuja kunisema sana. Timu ikishuka daraja akaniweka na ahadi nyingi sana. Mwisho wa msimu Mbeya Kwanza wanashuka daraja. Sasa unachokizungumza wewe unaanza kunipa mashaka sasa na mimi.
Kwamba
Ken Gold.
Mbeya Kwanza ilikutana Dodoma, Hoi bin Tabali. Young Africans she iko vizuri sana ustadhi, nikwambie utabaki wewe. Iko vizuri sana Young Africa safari hii. Yaani kwa sasa hivi nakwambia watu wanielewe. Kipimo sahihi kwa Young Africans katika ya Tanzania inaweza kaa ni kwa Simba kwa 30%. Unanipata ninachosema?
Umenishtua.
Kipimo sahihi kwa Simba nchi hii ni Young Africans.
Kwa Yanga. Kipimo sahihi kwa Simba ni Young Africans.
Lakini Young Africans safari hii kipimo chake kwa Simba ni 30% kwa 70.
Hana kipimo. Kwa hiyo Young Africans hana kipimo kwenye timu za Tanzania.
Bado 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 bado.
Hata Azam hujawaona. Hata Azam.
Azam tena hii ambayo ina kocha Rachid Taoussi. Bado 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 bado.
Ambokile bwana.
Mimi nakulekeza.
Kwa hiyo kesho bwana
Hii Yanga, ngoja nikwambie, na kwa upepo waliokuwa nao Yanga, kwa ubora waliokuwa nao Yanga, kila timu atakayokutana nayo, si ndio? Wana Yanga wategemee kuambiwa kwamba timu yao imekutana timu dhaifu, timu kibonde. Kwa nini? Hii timu hii Young Africans iko vizuri sana. Watanzania wengi hatupendi kuambiana ukweli. Ndio maana nikazungumza siku moja nikasema CBE kama ingekutana na Simba, inawezekana mechi ingekuwa ni bora sana kuliko Al Ahly Tripoli na Simba Sports Club.
Kwani hatujashuhudia mechi bora?
Kwa sababu nakuthibitishia hawa Ahli Tripoli ya Libya hawa. Nazungumza chuma cha Mjerumani, kamata maneno yangu. Ahli Tripoli ya Libya ingekutana na Young Africans 10. Pale Simba kuifunga 3-1 ndio ubora wa Simba ulipoishia.
Huyu huyu. Lakini walikuwa na uwezo wa kushinda goli zaidi ya zile tatu.
Quality huna sasa.
Goli lingine walizidi.
Maanake Yanga ukiingia kwenye mfumo kweli, uwanja unaruhusu kupigwa boli, unapasuka za kutosha. Unanipata tunasema?
Unanitisha.
Unaweza ukasema hii Yanga imekutana timu mbovu hata msimu uliopita ule ule. Wakati ligi inakwenda kuanza, mechi ya kwanza Yanga na KMC, KMC kafa mkoba. Sawa? Watu wa Simba wakasema hii Yanga imekutana timu mbovu. Mechi ya pili ya JKT, si ndio?
Ikaja mechi ya kimataifa sijui.
Mechi ya JKT, Young Africans JKT ikala mkoba. Unaelewa ninachosema? Zilitembea mikoba kama mitatu hivi.
Jumlisha na zile za kimataifa za Asas sijui nani.
Sasa imekutana timu mbovu. Tukasema sio kesi, ligi kuu hii hapa.
Simba njoo.
Ligi kuu hii hapa. Simba akala mkoba. Wana Simba wao wenyewe wakasema oh, kuna maduka, kuna maduka na uhakika maduka.
Waliyatoa.
Maduka gani na uhakika ni maduka? Unaelewa vizuri? Sisi tunajua Simba imekufa mkoba. Unaelewa vizuri? Tunajua Simba imekufa mkoba. Sasa kwa hiki ninachokiona ndio maana nasema kwa ubora huu wa Yanga kupitia Kishamba Media, kila timu itakayokutana nayo wataambiwa Yanga Africans wamekutana timu mbovu.
Wataambiwa
Wewe ukitaka ujue Yanga mbovu, cheza nayo. Na nakuthibitisha tarehe 19.
Oktoba.
Sio Yanga mbovu?
Oktoba.
Oktoba. Ule mwezi Oktoba ule ni mwezi wa mateso sana kwa baadhi ya timu.
Oktoba.
Ule Oktoba.
Unaweza kuleta rekodi. Unaweza kuleta rekodi.
Mwezi Oktoba. Mwezi Oktoba. Yaani usiombe mimi nikazungumza neno mara tatu. Mwezi Oktoba ni mwezi mgumu sana kwa timu za ligi kuu kukutana Yanga Afrika.
Oktoba.
Hii Yanga hii Oktoba inakwenda kuweka rekodi. Rekodi gani mimi sijui, ila watu wawe makini.
Lakini Oktoba kuna dabi.
Utajua wewe sasa. Naiona hata hiyo dabi yenyewe Oktoba hiyo. Oktoba hiyo ngumu sana.
Ikisogezwa mbele? Inaweza kusogezwa mbele.
Sijui, labda ihairishwe. Labda ihairishwe. Lakini Oktoba ni ngumu.
Kwa hiyo unataka kutuambia
Hii Yanga unaposema imekutana na timu mbovu hii, ukitaka ujue ubora wa Yanga kutana nao. Na hakuna kitu ambacho kocha Miguel Gamondi Master alichokifanya kwa Yanga Africans. Yaani ameshatengeneza wachezaji wa timu yake kucheza mpira sio kimapambano. Yanga hataki kugombana wewe. Yaani Yanga wakishaona umepaki basi, wanachokuanzishia Mzize, Pacome, Chama, Max Nzengeli. Wewe umeweka makontena, subiri. Utaachia tu. Ndicho kuta CBE. Ndio maana nakwambieni ile CBE sio timu mbovu. Ila ukikutana ukitaka ujue ubora wa Yanga, kutana nao. Watakupasua vizuri tena kama una adabu. Kama ilikuwa 5. Tena niseme tu wazi. Hii mechi ya Simba na Yanga tarehe 19.
Ndiyo.
Mechi ya Simba na Yanga tarehe 19. Simba wasije na matokeo mfukoni. Wasije na matokeo mfukoni.
Mbona tahadhari mapema sana?
Naisema hii kwa sababu kuna dharau ninaanza kuziona hapa. Sikati tamaa Simba. Inaweza ikafanya chochote surprise katika hiyo mechi. Lakini isije na matokeo mfukoni. Aliyekuzidi kakuzidi tu, njoo na nidhamu. At least upigwe 2-1 unasema yes, hapa nimepigwa 2-1 lakini mpira nimecheza. Na ndio maana tunaona kwenye mechi ambayo Simba ilifungwa goli 1 kwa bila. Yaani kabisa ayo hatukutegemea kama tungefungwa goli 1. Na hapo tunamshukuru mwamuzi Risasi, alipitiwa na mambo mengi sana. Ile mechi kama kweli angekuwepo mwamuzi namba 1 Tanzania, Ostadhi Sheikh sawa Arajiga. Sheikh, ile mechi ilikuwa 4-1 ile mechi. Ile mechi ilikuwa ni 4-1. Na kuthibitishia. Sasa hii mechi waje na umakini mkubwa sana. Licha kuwa ninaamini moja kati ya timu ambayo unajua hata Simba kwa namna ambavyo inavyoitazama ina watu.
Tahadhari mapema.
Ina watu. Simba
Siku baada ya siku wanaonekana wanazidi kubadilika.
ya kuna baadhi ya wachezaji ambao nilishazungumza mwanzo. Nikasema ujio wa wakati amekuja Ayubu Lakred, nilizungumza kupitia Kishamba. Nikasema huyu kazini kwa Manula kuna kazi. Ninamuona ni goalkeeper haswa. Sasa safari hii amekuja mtu mwingine, Musa Kamara Spider.
Katambulishwa jana, leo kaanza kazi.
Bwana, Simba goalkeeper Musa Kamara Spider mna kipa.
Umemwongezea jina la Spider?
Yule kipa anasafiri sana. Yule kipa. Yule ukisikia air, ile ndo air sasa.
Ahmed alisema sasa hivi wana air mbili.
Ile ni air square. Musa Kamara Spider ni air square.
Imejidabo.
She, yule kipa ni hatari. Mimi nimemwona hata kama inatokea kuna madhaifu ya aina gani. Kwanza anajua kunusa matukio.
Sifa hizo.
Sifa za golikipa wa Simba. Anajua kunusa matukio. Mpira wa mwisho mimi kama kipa nikaudake kwa muda gani? Timing yake aliyokuwa nayo.
Ana uwezo mzuri wa kupanga defense line yake. Musa Kamara huyo. Musa Kamara ana uwezo mzuri sana wa kuongea. Sifa ya kipa namba moja ya kuongea, labda kama hujadaka. Ila kwa sisi ambao tumecheza mpira, sifa ya kwanza golikipa ni kuongea. Yaani wewe lazima uongee kuliko captain. Unaelewa vizuri? Yule kipa ana hicho kitu, lakini kitu kingine footwork yake sio ungaunga mwana. Yaani ni footwork yake ambayo anajua kudistribute mipira. Unanipata nasema? Yaani ni kipa ambaye anajua nini afanye. Kazini kwa Manula nazungumza leo kupitia Kishamba TV rasmi, kuna kazi nzito sana. Na ili aendelee hivi asiibiwe socks.
Mambo ya soksi tena.
Musa Kamara Spider, ili aendelee hivi asiibiwe socks. Sawa, asiibiwe socks. Ila Simba wana golikipa moja bora sana nchi. I swear nakwambia Musa Kamara Spider Air?
Alikuja kama utani utani tu. Si alikuja kama utani utani tu, usajili wa haraka haraka ba.
Hakuna mtu akatoka kaskazini huko kusini mbovu. Yaani labda tokea ametoka ana timu.
Kwa hiyo rudia, kuna mtu anatoka kaskazini mbovu.
Yaani hakuna mchezaji timu imemfanyia scouting anatoka katika ligi taifa ambalo kwenye AFCON linafanya vizuri akaja nchi mbovu, sijawahi kumuona. Labda ndio hao kina nani, kina Babacar Sarr, sio waliokota wapi kina Babacar Sarr kina nani hawa Omar Jobe.
Inaweza ni wazuri lakini wanashindwa kufanya vizuri Tanzania.
Omar Jobe sio alimuokota wapi, maskini ya Mungu. Lakini mimi nakuthibitishia mchezaji kutoka magharibi, mchezaji kutoka kaskazini, yaani kwa asilimia kubwa ile magharibi yenyewe, nazungumzia Mali, Guinea, Guinea Bissau huko, si ndio? Cote d'Ivoire.
Angola kule juu juu.
Yaani uchukue achana kusini mwa jangwa la Sahara.
Ah, yes.
Huku nazungumzia ile magharibi yenyewe. Mchezaji ambaye anacheza ligi au ana talent yake nzuri, ukimleta nchi hawezi kufeli. Hawezi kufeli. Either aondoke kinamba kama Doumbia aliyekuja Yanga Afrika. Unakuja kwenye msitu kama unacheza wapi pale?
Mtihani.
Unachosema? Kwa Simba ina watu muhimu kabisa. Kitu kingine kupitia Kishamba, hii watu waipate vizuri. Mechi ya Oktoba, licha kuna mechi ya ligi kuu nyingine, kuna mtu mmoja amekuja anaitwa Lionel Ateba.
Mshambuliaji mpya huyu.
Ateba mtu. Ateba mtu. Chuma cha Mjerumani Machale shancheza.
Juzi nusura aondoke na goli 2 pale.
Lionel Ateba, cha kwanza hate yake, cha pili anajua timu inashambulia. Mpira wowote wa mwisho angalia Simba kana inashambulia, Ateba yupo. Alafu anajua kutumia chance, anajua kushoot, anajua kuguide mpira. Yaani zile ball balance zote anazo. Ball control, ball brain zote anazo. Lionel Ateba wamchunge Oktoba. Wamchunge Oktoba. Kwa sababu ana kitu. Lionel Ateba anajaribu kumwangalia haraka haraka. Haraka haraka chuma cha Mjerumani. Anaweza asifanye vizuri sana kulingana na viungo washambuliaji wa Simba kukosa improvisation, ule ubunifu wa kutengeneza nafasi kwa 100%. Lakini yule Lionel Ateba yule unamtupia Yanga Afrika. Achezi Dube pale. Achezi Dube, achezi.
Ah.
Na kuthibitishia.
Ateba.
Na kuthibitishia. Dube kwa sababu alifunga funga Simba hapo kwenye mechi kati kwa Azam, lakini mshambuliaji wa kawaida sana. Hata kama akifunga Yanga ndo anambeba Dube. Lakini Dube quality yake ya kawaida sana.